Naam, katika heka heka zangu kupetembea mahali hapa na kule tukipeana maji, nimebahatika kukutana na Lash mahali hapa. Lash, habari yako?
Nzuri sana.
Mimi nimeshangaa sana kuona mwanaume anachota maji, kwani kunaendeleaje?
Hapa tumepata shida mkubwa na sasa huwezi ishi bila maji. So tunashukuru Prophet kwa usaidizi yake ya maji.
Nimeona unachota mpaka na msungu wako.
Kabisa. Na unajua hiyo ni kama heshima ndogo, sababu tuko city na tunaishi kama watu wako Keshagi, hata watu wa Keshagi wametushinda.
Oh my God.
Eh.
Yaani mko city na mumeshindwa mpaka na watu wa Gishagi.
Watu wa Keshagi. Sasa hata tunashindwa huu gavana tulimchagua wa nini?
Ehe.
Eh.
Na hii shida ya maji ilianza lini?
Tumekuwa nayo more than 20 years.
More than 20 years. Na ukiangalia unaonanga nini inaendeleanga?
Kuna ufisadi na mambo ya corruption. Yes.
Sasa ile wakati ya mkuwa na maji na prophet yako analeta maji, mlikuwa mnanunua maji?
Nunua, tunanunua. Na ukikosa kununua unakaa na uchafu mpaka njaa kama chokora.
Unakaa na uchafu hadi njaa kama chokora.
Yes.
Lakini sasa unaweza ambia prophet aje?
Prophet namshukuru na Mungu endelee kumbariki. Yes.
Asante sana, barikiwa sana. Tutaendelea kuwaletea maji panapo majaliwa.
Asante.
Barikiwa sana.